The Profile.
Mfahamu Dr. Jakaya Mrisho KIKWETE, rais aliyepata tuzo nyingi katika utawala wake. Mzee huyu alifahamika sana na msemo wa maisha bora kwa kila Mtanzania. Hiyo ndio iliyokuwa slogan yake au kauli mbiu iliyotawala vichwani mwa watawaliwa. Ni rais aliyepata tuzo nyingi katika utawala wake wa miaka 10. Alipata tuzo ya kutambua mchango katika sekta ya afya, teknolojia na maendeleo, tuzo ya Nyota wa Demokrasia Afrika, yani Icon of Demokrasia Award winner for 2014 in Africa, tuzo ya Utumishi Bora wa Umma Barani Afrika, tuzo ya African Achievers Award inayotambua mchango wa kiongozi katika kuimarisha, kuendeleza na kudumisha utawala bora, tuzo ya White House Summit Award ya kutokomeza malaria, tuzo ya Speak Up for Africa ya uongozi wa kisiasa na utetezi kwa makundi ya jamii yaliyo katika mazingira magumu, hususan wanawake na watoto, tuzo iliyotolewa na taasisi ya Women Advancement for Economic and Leadership Empowerment Foundation na ya uongozi iliyotukuka kwa kuwapa wanawake kipaumbele katika uongozi. Hizo ni baadhi ya tuzo alizowahi kupata rais huyu mstaafu wa Tanzania. Dr. Jakaya Mrisho KIKWETE alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, wilaya Bagamoyo, mkoani Pwani. Ni mtoto wa sita katika familia ya watoto 9 kutoka kwa wazazi wake Mzee Halfan Mrisho KIKWETE na Bi Asha binti Jakaya, ambao wote wametangulia mbele ya haki. Mzee Halfan Mrisho KIKWETE alikuwa na wake wawili, mke mkubwa aliitwa Bi Asha binti Jakaya na mke mdogo aliitwa Bi Nuru binti Halfan Shomvi. Maji hufuata mkondo, ndivyo unavyoweza kusema. Nguli huyu wa siasa alizaliwa katika familia ya mwanasiasa. Babu yake Mzee Mrisho KIKWETE alikuwa chifu wa Wakwere na baba yake alikuwa mkuu wa wilaya Pangani, Same na Tanga. Wakati mama yake alipokuwa mjamzito, baba yake alimtaka kuwa ikiwa mtoto atakuwa wa kiume atampatia urithi wa cheo chake. Alipata elimu ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la 4 mwaka 1958 hadi mwaka 1961 katika shule ya msingi Lugoba, na mwaka 1962 na mwaka 1965 katika shule ya kati Lugoba darasa la 5 hadi la 4. Mwaka 1966 hadi mwaka 1969 alisoma shule ya sekondari ya Kibaha kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4, na mwaka 1971 hadi mwaka 1972 alisoma kidato cha 5 na cha 6 katika shule ya sekondari ya Tanga. Mwaka 1972 hadi mwaka 1975 alisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam ambako alihitimu shahada ya kwanza ya uchumi. Alipata mafunzo ya uofisa wa jeshi katika chuo cha uongozi wa jeshi Monduli mwaka 1976 hadi mwaka 1977 na kupata kamisheni ya kuwa luteni. Baadaye mwaka 1983 hadi mwaka 1984 alipata mafunzo ya ukamanda wa kombania katika chuo hicho hicho. Kuanzia shule ya kati, sekondari hadi chuo kikuu alikuwa kiongozi wa wanafunzi. Alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la wanafunzi katika shule ya sekondari ya Kibaha na baadaye naibu kiranja mkuu wa wanafunzi katika shule ya sekondari Tanga. Mwaka 1973 hadi mwaka 1974 akiwa katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alikuwa mwanaharakati wa siasa za wanafunzi, ambapo hatimaye alichaguliwa kuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo kikuu hicho. Alikuwa mstari wa mbele kutetea haki za wanafunzi na kuchochea vurugu za kuunga harakati za ukombozi na kupinga sera za kibaguzi za makaburu miongoni mwa wanafunzi wa jumuiya nzima ya chuo kikuu. Mapema tangu akiwa shule aliwahi kuwa mwenyekiti wa umoja wa vijana katika shule ya sekondari Kibaha, shule ya sekondari ya Tanga. Aidha, alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya umoja wa vijana watano wa wilaya katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1978 alichaguliwa kuwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji taifa ya umoja wa vijana wa CCM.
Baada ya kumaliza masomo yake ya chuo kikuu mwaka 1975, aliamua kujiunga na utumishi wa chama. Alianza kazi akiwa katibu msaidizi wa mkoa wa Singida na kupandishwa cheo hadi kuwa katibu mtendaji wa mkoa. Tangu akiwa ana umri mdogo sana, Mheshimiwa Kikwete alipendelea sana michezo na wakati huo alikuwa mchezaji mzuri wa mpira wa kikapu, yani basketball. Mwaka 1975 hadi mwaka 1977 alianza utumishi wa chama akiwa katibu msaidizi wa TANU wa mkoa, baadaye afisa wa chama wa kwanza kutoka Tanzania bara kuhamishiwa Zanzibari na kufanya kazi ya ukatibu msaidizi na mkuu wa utawala ofisi kuu ya CCM Zanzibar. Nazungumzia mwaka 1977 hapo hadi mwaka 1980. Tunarejea hapo mwaka 1980 alihamishiwa ofisi ndogo ya CCM makao makuu Dar es Salaam, akiwa mkuu wa utawala na mkuu wa idara ya ulinzi na usalama. Mwaka 1981 aliteuliwa kuwa katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Tabora, alipokaa mpaka mwaka 1983 aliporudishwa jeshini na kuwa kamishna mkufunzi mkuu wa siasa katika chuo cha uongozi wa jeshi Monduli. Mwaka 1986 aliteuliwa kuwa katibu wa CCM wilaya ya Nachingwea na baadaye mwaka 1988 alihamishiwa wilaya ya Masasi. Novemba 7 mwaka 1988 aliteuliwa kuwa katibu waziri wa maji, nishati na madini, na mwezi Machi mwaka 1980 aliteuliwa kuwa waziri wa nishati na madini hadi mwaka 1994. Oktoba mwaka 1992, Luteni Kanali huyo mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alihitimisha utumishi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, na hii ilikuwa ni miezi mitatu tangu kutangazwa kuanza rasmi kwa mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania Jumatano Julai 1 mwaka 1992. Disemba mwaka 1994 aliteuliwa kuwa waziri wa fedha mpaka Disemba mwaka 1995 alipoteuliwa kuwa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa na kuwa kiongozi wa kwanza kushika nafasi hiyo kwa miaka 10 mfululizo mpaka mwaka 2005. Mwaka 1990 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Bagamoyo mpaka mwaka 1995. Jimbo hilo lilipogawanywa na kuwa majimbo mawili, alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo jipya la Chalinze kwa kipindi hicho cha miaka 10, yaani kuanzia mwaka 1995 hadi mwaka 2005. Akiwa katika Wizara ya Maji, Nishati na Madini, alianzisha mfumo wa leseni za ununuzi wa madini uliosaidia kuokoa madini mengi yaliyokuwa yanauzwa kwa njia ya magendo. Na akiwa katika Wizara ya Fedha, aliimarisha mfumo wa kukusanya mapato ya serikali kwa kuanzisha mchakato wa kuunda Mamlaka ya Kodi Tanzania TRA. Aidha, alianzisha mfumo mpya wa kusimamia mapato serikalini na kurejesha imani ya wahisani waliokuwa wamesusia kuipatia misaada Tanzania. Katika Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, alikuwa muasisi wa sera ya demokrasia na uchumi. Sambamba na nyadhifa hizo, pia amewahi kuwa mwenyekiti wa viongozi wa Afrika na kupambana na malaria mwaka 2010 hadi mwaka 2011, mwenyekiti wa Jamhuri ya Afrika Mashariki EAC Januari, mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU, mwenyekiti mwenza mchakato wa Helsinki, mwenye utandawazi wa demokrasia mwaka 2004, mwenyekiti wa Baraza la Waziri wa Jamhuri ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC mwaka 2004, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Umoja wa Afrika OAU mwaka 1997, mwenyekiti wa Baraza la Mawaziri wa Jamhuri ya Afrika Mashariki EAC mwaka 1997 na mwenyekiti wa bodi ya magavana wa Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki EADB mwaka 1995. Mbio zake za uraisi. Nikukumbushe tu kuwa katika mchakato wa mwaka 1995 alioanza Februari na katika mbio za uchaguzi wa urais ndani ya chama cha CCM mwaka 2005, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete aliingia tano bora Na wagombea wengine Dr. Salim Ahmed Salim, Profesa Mark Mwandosya, Frederick Sumaye, Dr. Abdallah Kigoda. Walichujwa awali ni John Malecela, John Chibuda, Patrick Chokola na Ali Karume, Dr. William Shija na Idi Simba. Katika kinyang'anyiro hicho ndani ya CCM, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete alishinda na hatimaye akawa mgombea kupitia CCM. Baadaye aliongoza kampeni ya Chama cha Mapinduzi kishujaa na kwa umahiri mkubwa. Alifika karibu wilaya zote za nchi yetu isipokuwa tatu, akitumia usafiri wa gari barabarani. Alitembea zaidi ya kilomita 31 akinadi ilani ya uchaguzi CCM pamoja na wagombea wa CCM na udiwani pamoja na wabunge. Kutokana na kazi nzuri za kuinadi ilani na sera za Chama cha Mapinduzi CCM, chama kilipata ushindi mkubwa kwa nafasi ya urais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa asilimia 80.28 ya kura. Viti vyake ubunge 206 kati ya 232 sawa na asilimia 88.79 na viti vya udiwani asilimia 91.46. Baada ya uchaguzi huo alishika rasmi wadhifa wa uraisi mwaka 2005 na kuchaguliwa tena mwaka 2010 kwa muhula mwingine wa miaka 5. Tunarudi baada ya kustaafu, anaendelea na maisha ya kilimo, ufugaji na kuhudumia jamii. Ndio kazi yake kubwa ambayo anaifanya kwa sasa. Na hiyo ni profile ya kwake aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2005 mpaka mwaka 2010. Na aliyekuletea wasifu huu, aliyekusomea wasifu huu ni mimi Given Mashishanga. Nikusihi mtazamaji wa Global TV, endelea kukaa karibu na social media zetu. Lakini je, watamani kumfahamu nani zaidi kwa kupitia background yake ama kwa wasifu ambao unakuwa na kuandalia kupitia Global TV Online? Usisahau kunipa maoni yako. Asante, endelea kutazama Global TV.
Wewe kijana nini wewe?
Naomba unisamehe mzee wangu, na iwe taarifa ya habari.
Taarifa habari? Mbona mambo ya kizamani? Siku hizi mambo yote ni mbashara sasa hivi. Cha kufanya ni hiki. Ingia Play Store, download app ya GP Global Publisher. Huko utapata magazeti, habari, Global TV, michezo, bila kusahau hadithi tamu za Eric Shigongo. Na ndio maana nasema hivi, ukiwa na hiyo app ya GP Global Publisher unakuwa na kila kitu mkononi mwako.
Kwa hiyo sasa mzee,
Naam.
hata simu yako inaweza kufanya yote.
Ndio, ina kila kitu.
We, leta tuone.
Mwizi!
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
The Profile.